Ni pigo kubwa vifo vya mabilionea Bongo. Kifo cha aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Motsan Group ambaye pia ni miongoni mwa mabilionea wachache nchini Tanzania na mfanyabiashara maarufu Subhash Patel kimeibua mjadala mzito juu ya pigo analoliacha mabilionea hao hapa nchini pindi wanapofariki dunia. Subhash Patel alifariki dunia wiki iliyopita nyumbani kwake Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kusumbuliwa na maradhi ya kisukari. Subhash ndiye mmiliki wa makampuni na bidhaa za Kiboko Plastic, lakini pia White Sand Hotel, Seacliff Hotel, Best Bite, Mamba Cement na nyingine kadha wa kadha. Mbali na Subhash yumo pia Dr. Mengi. Wachambuzi mbalimbali kwenye orodha hiyo ya mabilionea wa Tanzania waliotangulia mbele za haki na kuwa pigo kubwa kiuchumi hapa nchini ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi aliyefariki dunia mapema mwezi Mei mwaka 2019. Mwingine ni Ali Mufuruki aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya Infotech Investment Group aliyefariki dunia mwezi Disemba mwaka 2019. Lakini pia mtu mwingine ambaye ni pigo kwa upande wa mabilionea ni pamoja na Salim Hassan Abdallah Takei almaarufu kama Mr. White na aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Takei's Group akimiliki Garden Tulip Hotel ni Taki Communication. Takei aliyekuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Mpendae visiwani Zanzibar alifariki dunia mwezi Septemba mwaka huu wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020. Kwenye orodha hiyo pia anatajwa aliyekuwa mmiliki wa mabasi ya Marangu Coach James Dunia almaarufu kama Tajiri wa Marangu aliyefariki dunia mwezi Juni mwaka huu. Lakini mchango wa Subhash Patel, mbali na kuwa mwenyekiti mtendaji na mwanzilishi wa makampuni ya Motsan Group, Subhash Patel pia alikuwa ni mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania na mjumbe wa bodi ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF inayosimamia na kuhamasisha sekta binafsi. Mchango wa Dr. Mengi, mbali na kuwa mmiliki wa makampuni mengi ndani na nje ya Tanzania kisha kuajiri watu wengi, Mzee Mengi alisifika kwa kuwa ni mtu aliyekuwa mfano wa kuigwa katika sekta ya ujasiriamali. Ni mtu mpole, asiye na majivuno, mkarimu na mwenye huruma, hususan juhudi zake za kuwasaidia watu wenye ulemavu na wasiojiweza. Kabla ya kifo chake, Mzee Mengi alisaidia taifa kama mtu mzalendo asiyetiliwa shaka, huku akieleza mpango wake wa kuwa kwenye mchakato wa kuanzisha kiwanda cha magari na simu hapa nchini. Mbali na Dr. Mengi kuna mchango wa Mufuruki. Mufuruki alikuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya biashara nchini kwa kufungua fursa mbalimbali, muhisani na kocha masuala ya uongozi. Mchango wa Takei baada ya kutangulia mbele za haki, alikuwa ni mfanyabiashara maarufu Zanzibar na mbunge wa Mpendae tangu mwaka 2010, akiwatumikia watu wake kwa moyo wa uzalendo na kutamani wawe na maendeleo hadi anafariki. Alikuwa mwenyekiti wa makampuni ya Takei. Chini yake alikuwa makampuni 12 yanayoendesha biashara zake Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Mchango wa Tajiri wa Marangu. Tajiri wa Marangu alikuwa ni mmiliki wa makampuni ya mabasi ya usafirishaji ya abiria nchini Tanzania ya Marangu Coach. Watu waliomfahamu tajiri huyo wanasema kuwa bado pengo lake linaonekana na bado ni pigo, kwani alikuwa mpambanaji asiyekuwa na mfano. Baadhi ya wafanyakazi wa makampuni yake bado wanamkumbuka kwa mchango mkubwa aliyoutoa kwa taifa na jamii yake. Hakika hawa ni miongoni mwa pigo kubwa, ni mabilionea wachache ambao walipatikana Bongo waliotangulia mbele za haki. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dream.